Taarifa kamili. Kaunti ya Laikipia ni mojawapo ya maeneo muhimu ya utalii nchini. Watalii wengi hupendelea kaunti hii kutokana na hewa safi na mandhari mazuri. Kaunti hii imezungukwa na misitu na nyanda za juu, hifadhi nyingi za kibinafsi na za jamii kwa pamoja, ili kuhifadhi mazingira na kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ya kaunti ya Laikipia imeshirikiana na wahifadhi na washikadau wengine ili kujenga kivutio cha kimataifa cha utalii. Ripota yetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa kikamilifu.
Hii ni hifadhi ya Borana katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini. Hapa mwonekano wa kuvutia wa mlima mrefu zaidi nchini Kenya na wa pili kwa urefu barani Afrika, Mlima Kenya, unaifanya kaunti ya Laikipia kuwa kivutio cha watalii. Hifadhi za Laikipia ni makazi ya wanyamapori kama vile tembo, duma, twiga, simba, nyati na wengineo.
Here we are in the home of tourism. We pride ourselves as one of the best destinations in the country, and we have a network of conservancies across the county, more than 20. This is because Laikipia has the highest number of wildlife.
Kulingana na mkurugenzi wa utalii katika kaunti ya Laikipia, Paul Olekimiri, zaidi ya nusu ya ardhi ya Laikipia inamilikiwa na hifadhi za wanyamapori. Wageni nao hufurika kwa wingi.
This is normally the low season in tourism industry in Kenya, but for this year we have not realized the low enough season to make it a low season. We are still above 65% occupancy, and that's a big thing.
So most of our clients are Kenyan, surprisingly. And yes, we do have seasons where we are hosting international travelers, and especially now with the COVID rate going down, international travel has resumed. But most of our clients in Nanyuki are Nairobi, Nakuru, these major cities. Our local Kenyans are the ones that support our business.
Katika hifadhi ya jamii ya Ilngwesi wameanzisha miradi kadhaa ya kusaidia jamii na kuboresha ustawi wao katika jitihada za kumaliza migogoro ya wanyamapori na binadamu.
Recently, we just spent 6 million shillings to pay school bursaries. Next week, we are spending over more than that. So we are really keen also in making sure that we are a healthy community. So it's not only by building clinics, which we've built in the 7 neighborhoods.
Margaret Kimathi, NTV.